Katika ziara ya kutathmini utendakazi wakati wa mtihani wa kidato cha nne KCSE katika kaunti ya Nakuru, Katibu Nabukwesi amesema kuwa wanafunzi na walimu sharti wafuate sheria za wizara hiyo, huku akikashifu kitendo hicho.
Shule haiwezi kuwa mahali ambapo tunakuza wahalifu, ambapo fikra potovu zinakuzwa mpaka wanafunzi zaidi ya 70 wanatoka katika shule kwenda kama wanyama kwa shule ya wasichana wakiwa na nia mbaya, na hawawezi kutoka hivyo kama kuna viongozi, kama kuna mwalimu mkuu, manaibu wa mwalimu mkuu na wengine katika ile shule. Inamaanisha kwamba hiyo ni shule ambayo haitekelezi wajibu wake.
Nabukwesi amesema kuwa huenda shule hiyo ikafungwa iwapo uchunguzi wa maafisa wa polisi utathibitisha kuwa usimamizi wa shule hiyo ulizembea kazini.
Shule kama hiyo, kwa fikra zangu, kama haiwezi kupata mwelekeo ule unaotakikana, yafaa kufungwa.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui amesema kuwa wanafunzi 70 waliotiwa mbaroni wameonyesha masikitiko makubwa kwa kilichotendeka huku wakiomba msamaha.
We found that the situation is calm. Students are normally doing their exams and remorseful about what happened. And we will continue. We are keeping vigil. We have officers on the ground who are handling the situation, helping the management to manage it.
Wazazi wamekashifu vikali tukio hilo wakiutaka usimamizi wa shule hiyo kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mimi kwanza ni kusema hiyo shule inafaa ifungwe kwa sababu hata management ilikuwa inajua hawa watoto vyenye wameingia hiyo nini shule ya wasichana.
Hii shule ilirukwo, hakuna watchman.
Yamekuwa ni malumbano kati ya wazazi na walimu, kila upande ukilaumu wenzake kwa utovu wa nidhamu katika shule nyingi hapa nchini. Matokeo yake yakiwa yaliyoshuhudiwa katika shule hii hapa katika kaunti ya Nakuru. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.